Kwa mwaka 2024 tunatekeleza maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yakiwa ni maadhimisho ya tatu kwa mkoa wa Katavi katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Maadhimisho haya yanalenga kutoa fursa kwa wadau kama ni sehemu ya elimu kwa ajili ya fursa tulizonazo ndani ya mkoa wa Katavi, lakini kama ni showcase kwa ajili ya teknolojia mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa, lakini na wadau ambao wapo nje ya mkoa, lakini kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wananchi juu ya kuonyesha ubunifu wao pamoja na kuenzi mambo mbalimbali ya kiuchumi, kiutamaduni, kijamii pamoja na kimila.
Sisi Wanakatavi tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika kipindi chake cha uongozi ameelekeza takriban shilingi trilioni 1 bilioni 2 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inagusa maisha ya Wanakatavi katika maisha ya kila siku. Ndugu wananchi, nyinyi ni mashahidi na ndani ya mioyo yenu imo chapa ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hizi fedha zote zimeelekezwa kugusa changamoto ambazo wananchi wetu walikuwa wanakabiliana nazo, ikiwemo ujenzi wa barabara mbalimbali, ikiwemo ujenzi wa bandari ya Karema, ikiwemo ujenzi wa hospitali ya rufaa, ikiwemo ujenzi wa hospitali za wilaya, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya na zahanati katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi, lakini ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya maji katika mkoa mzima wa Katavi. Na ndugu mgeni rasmi na pamoja na wananchi wote katika sekta mbalimbali.
Kazi hii mnayoifanya kwa kweli mnatuunganisha, na nadhani mikoa mingine ni jambo la kuiga, kwa sababu mnafanya jambo jema kwa kuwakutanisha Wanakatavi na kuweza kufanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa, ndugu zangu Wanakatavi, hotuba hii nakwenda kuisoma ni hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo mimi naisoma kwa niaba yake. Naomba muipokee hotuba yake, sitaongeza na wala sitapunguza kwa sababu sio hotuba yangu, ni hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndugu wananchi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama siku hii ya leo. Aidha, niwashukuru viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa kunialika kushiriki katika siku hii ya kilele cha wiki ya Mwanakatavi, ambapo leo tarehe 31 Oktoba 2024, ambapo sherehe hii ilianza tarehe 25 Oktoba mwaka 2024.
Asante sana, asante sana. Basi tutawakaribisha wimbo mmoja
Ndugu wananchi, nimejulisha kuwa wiki hii ni muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi katika sekta zote za uchumi na uzalishaji mali, watoa huduma, sekta za umma na binafsi, ikiwa ni msimu wa tatu wa maadhimisho yake.
kutoka kwenye kwaya yetu ya Agape Kwaya.
Wiki ya Mwanakatavi hutumika katika kutangaza mafanikio ya serikali katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na uboreshaji wa utoaji wa huduma kwa jamii nchini. Kwa mantiki hiyo, maadhimisho haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa kukuza na kuendeleza uchumi wa mkoa wa Katavi pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za kijamii.
Naomba nifanye utambulisho na kwa ajili ya muda.
Ndugu wananchi, kauli mbiu ya msimu huu ni Katavi yetu, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu.